The commercial broiler industry is expanding swiftly due to the rising demand for poultry meat. To meet this demand, farmers are implementing various strategies to accelerate the growth of broilers, ensuring they reach the necessary market weight quickly. However, these advancements often come with the challenge of high production costs. Our reporter Ben Mike Wekesa now reports.
Lydia Wanjiku, a poultry farmer from Kiamumbi, Kiambu County, strives to balance production costs and profits by raising broiler chickens in 37 days. Her farm, located on a 65 by 50 feet plot in her backyard, has become well known for broiler chicken production.
Kianza hata sikuwa na pesa mingi vile, nilikuwa na kitu 100,000. Lakini kuna mzee ambaye amekuwa akinisupport na tunasapotiana, unapata faida, unaweka huku, unaweka huku, hivyo polepole kidogo kidogo, kuna kujenga ina consume hiyo pesa.
Lydia was drawn to broiler farming due to the quick returns once a ready market is identified. Despite the limited space, she efficiently raises a large number of broiler chickens, noting that it does not require significant capital to maintain.
Ni kwa sababu nazikuza for one month, 1.5 months, napeleka kwa soko, napata pesa yangu, kufanya mahesabu ni rahisi. Kumbuka, kama ni layers unakaa nayo mwaka moja na nusu. Kwa hivyo hesabu yako hautajua until you are very keen kuwekanga hizo hesabu zako, kuweka hesabu za mayai nini nini, unaona inachukua muda mrefu sana. Lakini kwa broiler unaleta zikiwa kama ni 1000, within 1.5 months unauza, hesabu zako hazipotei. Nilianza na kujaribu vitu mingi kama ng'ombe, nguruwe, kuku wa layers pia nilikuwa nao wote nikijaribu, na kulingana na mahesabu zangu nili come to conclusion ya kwamba kuku wa broiler tu ndio naweza kufanya vizuri bila stress.
To ensure this success, Lydia implements several measures, including maintaining proper hygiene to prevent disease outbreaks, providing a balanced diet for the broilers, producing sufficient feed and ensuring proper housing.
Ukuwe na feeders nzuri penye hazimwagi. Si unaona kama hizi feeders niko nazo, hawamwagi na pia hawakanyangi, hawaweki uchafu ndani, kwa sababu wakiweka uchafu naye italeta magonjwa.
By adopting these good farming practices, poultry farmers can achieve sustained profitability. Reporting for the Tandao News Outlook, I am Ben Mike Wekesa.